Hawezi kufanya jambo lolote bila kutuma neno. Bila kutuma nini? Kutuma neno. Sisi ambao tumekuja hapa leo mbele za Mungu tunaitwa wanafunzi wa Mungu. Wanafunzi wa Mungu au wanafunzi wa Yesu. Bwana asifiwe sana. Yesu hakutumwa kuja kuanzisha dini. Hakutumwa kuja kuanzisha dhehebu. Alipokuja alikuta tayari madhehebu yapo, dini zilikuwepo. Alikuta kuna Mafarisayo, alikuta kuna waandishi, alikuta kuna Masadukayo, ambao Masadukayo chimbuko lao lilitokana na Sadoki, kizazi cha Sadoki. Bwana asifiwe sana. Na hawa watu Mafarisayo walikuwa wakiamini habari ya kiama ya wafu. Mafarisayo walikuwa wanaamini habari ya ufufuo. Bwana asifiwe sana. Lakini wale wengine walikuwa wanakinzana, hawaamini kabisa. Mafarisayo walikuwa ni watu pia wa kushika Torati, wa kushika sheria ya Musa. Na Yesu alipokuja, yeye alikuja kama mwokozi wa ulimwengu, mwokozi wa wenye dini na wasio na dini. Ndio maana huduma yake Yesu Kristo kwa asilimia kubwa ilikuwa ni huduma ya kuponya, kufungua, kusamehe dhambi. Kuponya, kufungua watu, kusamehe dhambi. Hakuja kuhukumu, hakuja kuwaumiza watu, hakuja kusema kwamba wewe ni mzinifu, unakufa leo, unakwenda leo kwenye moto. Hapana. Alikuja kumfungua mtu, kumponya mtu na kumwambia usirudie tena makosa uliyokuwa unayafanya, usitende dhambi tena. Bwana asifiwe sana. Alikuwa anaonyesha huruma ya Mungu ilivyokuwa. Na hata baada ya kumaliza kazi hapa duniani Yesu, kwa sababu alifanya kazi miaka mitatu, ni kiwango cha digrii moja tu ya mwanafunzi ambaye anasomea ualimu pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Miaka yake mitatu akapaa akaenda mbinguni. Lakini wanafunzi aliowaacha, mitume aliowaacha, waliwakusanya watu wakaanza kufundisha yale yale ambayo Yesu alikuwa ameyafundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wale wanafunzi waliokuwa wanafundishwa na mitume, maandiko yanataja baada ya Yesu kuwa ameondoka, ndio wakajulikana kama Wakristo. Wakajulikana kama Wakristo kwa maana ya wafuasi wa Kristo, wanaofuata mafundisho, sio Mafarisayo. Hawakujulikana kama Masadukayo au waandishi, hapana. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 11 mstari wa 26, nitakusomea Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 11 mstari wa 26. Maandiko yanasema hivi: hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi. Hebu sema, na kuwafundisha watu wengi. Aha, na kuwafundisha watu wengi. Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Hebu sema, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Mwanzoni kwanza wanafunzi waliokuwa wanajifunza neno waliitwa Wakristo. Hapo kwanza wakaitwa hawa ni Wakristo, ni wafuasi wa Kristo, wanafuata mafundisho ya Kristo, sio wanaofuata mafundisho ya Mafarisayo. Na hata alipokuwa anakuja, kuna baadhi ya Mafarisayo walijinadi na kujitambulisha kwamba wao ni wafuasi wa Torati, wafuasi wa Musa. Wengine wakasema sisi tunatii maelekezo ya Musa na njia zile za baba yetu Ibrahim. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hawa wanafunzi kama waliitwa Wakristo, Maana yake kuna mafundisho ambayo Kristo aliwafundisha mitume na mitume wakawafundisha wale waamini wa kwanza. Na wale waamini wakajikuta kwenye kanisa la kwanza walikuwa wanatembea katika miujiza mingi sana. Kanisa la kwanza linaitwa kanisa la Matendo ya Mitume, lilitembea katika nguvu ya Mungu ya ajabu. Ilifika mahali kivuli cha Petro kilikuwa kinaweza kufufua watu, kinaweza kuponya watu, kinaweza kutoa pepo. Mashetani yakiona kivuli yanalipuka yenyewe. Bwana asifiwe sana. Hapa mpaka Suguye aseme achia, ndio mnatapika damu, pepo wanatoka. Kipindi kile ilikuwa ni kivuli. Bwana asifiwe. Kwa hiyo bado hatujafikia viwango vile ambavyo mitume waliokaa na Yesu walivifikia. Lakini bado hata hivyo tumekuwa tunapingwa wakati mwingine. Kuna mwingine anapinga wakati mwingine. Unapinga kwa sababu hujamjua Mungu vizuri na hujajua kanisa la kwanza lilitembea katika nini. Kwa hiyo hawa Wakristo kanisa la kwanza, kwa mfano ukiangalia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 5, kulikuwa na ishara za ajabu sana, miujiza ya ajabu sana na kujengea msingi. Lakini miujiza hii ilitokana na yale mafundisho ambayo walikuwa wakifundishwa hawa watu wa Mungu. Angalia miujiza hii inayotokea hapa ya kutisha, ya mtu kufa hapo hapo, kuonyesha nguvu ya Mungu ipo na Mungu yuko jirani na watu wake. Hata kama mtu alisema uongo, aliweza kushikwa na nguvu ya Mungu hapo hapo akapotea kabisa. Sikiliza hii, kitabu cha Matendo ya Mitume 5 mstari wa kwanza. Tusoma mpaka mstari ule wa 6. Lakini mtu mmoja jina lake Anania, pamoja na Safira mkewe, aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Akasema aliuza mali. Kwanza mpaka hapo wanafunzi wa kanisa la kwanza walikuwa wanajua biashara, walikuwa wanajua tendo la kununua na kuuza, walikuwa nalo. Ndio maana kina Dorcas walikuwa wanamiliki viwanda vya nguo kanisa la kwanza. Lakini mtu mmoja jina lake Anania na pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, zingatia anayofuata mstari wa 3. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako? Na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa, thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya. Vijana wakaondoka, wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika. Twende mstari wa 7. Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia, naye hana habari ya hayo yaliyotokea. Petro akamjibu, niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasema, ndiyo, kwa thamani hiyo. Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia, miguu yao waliomzika mumeo ipo mlangoni, nao watakuchukua nje wewe nawe. Mara akaanguka miguuni pake akafa. Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje wakamzika pamoja na mumewe. Hofu nyingi ikawapata kanisa lote na watu wote walioyasikia haya. Mungu atusaidie sana. Nguvu ya Mungu, ndugu zangu, kwenye kanisa la kwanza ilikuwa ni kubwa sana, inatisha. Huyu Petro ambaye tunamzungumza hapa alikuwa akipita kivuli kinaponya, akipita sauti yake watu Wanafunguliwa. Sasa hapa amekaa ndani ya kanisa kama kiongozi, na wanakuja washirika Anania na mke wake Safira, wamepatana, wameuza shamba lao, wameuza, wanasema tunachukua sadaka tunapeleka kwa mtumishi wa Mungu. Lakini kabla hawajatoka wakakubaliana mtu na mume wake, tufiche kwanza kiasi cha fedha, tusipeleke chote. Wakaficha. Wakati wanaficha, sikiliza, unapokuwa na prophet huwa hakunaga jambo la kumficha prophet. Mpo katika siri, nabii anaweza kuona, anaweza, nabii wa kweli anaona kweli kweli. Kwa hiyo wakaficha, alafu wakatoka sasa, wakaenda kwa mtume na fungu lile, wakafika mpaka pale, mtumishi wa Mungu, tumekuja, hizi ndio fedha ambazo tumeuza thamani ya ule uwanja, tumeleta tupate maombi ikiwezekana, alafu tuelekeze tufanye nini. Walikuwa na utii kipindi kile. Mtumishi wa Mungu akaangalia, akamwambia Anania, kiwanja hiki kilipokuwa kwenye mikono yako hakikuwa mali yako. Ulipouza fedha yake haikuwa katika miliki yako, haikuwa mikononi mwako. Anamwambia sikiliza, hukumwambia uongo mwanadamu bali Mungu. Hukunidanganya mimi, umemdanganya Mungu. Na hapo mkewe yuko nyumbani, yuko makazi, hajafika. Kwa hiyo yeye amekubaliana peleka, ni kama katangulia tu. Aliposikia yale maneno, hukumwambia uongo mwanadamu bali Mungu, akaanguka hapo hapo akafa. Na jamaa walikuwa wachelewi. Watendakazi wakaja wakambeba haraka, wakampeleka nje, chimba kaburi, wakamzika. Masaa kadhaa baadaye, mwanamke naye sasa ameshajipamba vizuri, amejikoki, na yeye anamfuata mume wake, naenda nyumbani mwa Mungu, naenda kanisani. Akafika pale, naenda kwa mtumishi wa Mungu, akasema ingia, mlango huo hapo. Akafungua mlango, hodi, karibu. Amefika tu hivi, Petro anamuuliza, anamwambia mwanangu, mlipatana kuuza ile ardhi yenu kwa thamani hiyo na mume wako kama alivyosema? Hajui kama mume wake amefariki. Akasema ndio baba, kwa thamani hiyo. Kwa thamani hiyo eh? Akasema angalia, miguu iliyomchukua mumeo kwenda kumzika iko mlangoni, inakuotea, inakuvizia. Watakuzika kama alivyozikwa mumeo. Aliposikia hivyo na yeye akaanguka hapo hapo akafa. Muda huo huo, siku hiyo hiyo, kama ni mchana huo huo, majira yamepishana kidogo tu, lakini siku moja hiyo hiyo vijana wakaja wakamchukua na wenyewe wakaenda wakamzika. Maandiko yanasema hofu ikatanda ndani ya kanisa. Watu wanasema huyu Mungu huyu mbona anatisha, mbona anaogofya namna hii? Sasa mafundisho haya yaliendelea kwa watu wa Mungu kutembea na nguvu za Mungu dhidi ya nguvu za giza, wakaelekezwa namna ya kukaa na Mungu vizuri, na tunaona sasa hizi nguvu ziliwafanya hata baadhi ya wanafunzi kufanikiwa, wanawake na wanaume. Mfano, mtu ambaye alimwelewa pia vizuri Petro alikuwa ni Dorcas. Dorcas kwenye kanisa la kwanza alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi waliofanikiwa mpaka akawa na kiwanda cha nguo, cha kushona nguo. Na nguo zake ambazo alikuwa anazishona Dorcas, alikuwa akiuza, anatoa sadaka, zingine anawapa yatima, zingine anawapa wajane. Bwana asifiwe sana. Siku alipokufa Dorcas hakuzikwa, alifufuliwa, kwa sababu si tu kwamba kwa sababu alikuwa amebarikiwa, lakini baraka zake alizitumia vizuri kwa jamii iliyomzunguka, kuwasaidia yatima na wajane. Na kusaidia, tunakujengea msingi. Angalia Matendo ya Mitume sura ya 9. Matendo ya Mitume mbele pale sura ya 9. Tunapoangalia Matendo ya Mitume tunaangalia kanisa la kwanza lilivyotembea katika nguvu za Mungu. Na mimi nataka nikusaidie kwa sababu umeshatoka katika maagano mabaya, umeingia nchi ya ahadi, lazima ujue jinsi ya kutembea na nguvu za Mungu na kulinda. Matendo ya Mitume 9, tuanzie mstari wa 36 mpaka mstari wa 43. Maandiko yanasema hivi, sikiliza hii. Na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabita, tafsiri yake ni Dorcas, yaani paa. Nimependa sana ilivyoanza.
Imeanza na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa. Sema na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa. Ukisoma mwanafunzi maana yake ni Mkristo. Tumeelewana eh? Maandiko yanasema hapo kwanza wanafunzi waliitwa Wakristo. Wanajifunza neno la Kristo, wanajifunza njia za Kristo. Bwana asifiwe sana. Tuendelee. Na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabita, tafsiri yake ni Dorcas, yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumuosha wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko. Petro yule mwenye nguvu ya kufufua, Petro yule ambaye akisema mbona umekuwa muongo, mtu anaamka anakufa, kiongozi wao mkuu. Na wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani. Angalia hapo, angalia hapo. Alipofika wakampeleka juu orofani. Wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumuonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Dorcas kiwanda chake cha nguo, kushona nguo, kushona kanzu, mbali na kuuza, anawapatia wajane. Sasa 40, Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti, akaomba, kisha akaelekea yule maiti, akanena, Tabita, ondoka. Naye akafumbua macho, na alipomwona Petro akajiinua akaketi. Akampa mkono, akamwinua. Hata akiisha kuwaita wale watakatifu na wajane, akamweka mbele yao hali yu hai. Ikajulikana katika mji mzima wa Yafa, watu wengi wakamwamini Bwana. Basi Petro akakaa siku kadha wa kadha huko Yafa, nyumbani mwa mtu mmoja jina lake Simeoni, mtengenezaji wa ngozi. Bwana asifiwe sana. Kwa nini watu wa kanisa la kwanza baadhi yao walifanikiwa? Ni kwa sababu walimuelewa kiongozi wao aliyekuwa mbele, alivyokuwa anawafundisha, kuwapatia mafunuo na kufuatilia yale maombezi. Petro huyu ambaye tunaona kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 anatoa maneno makali juu ya watu waongo wanakufa hapo hapo. Tunaona Petro huyu ndiye anakwenda kumfufua mwanamke aliyekuwa amekufa, lakini kwa sababu ya matendo mema, kwa sababu ya uwekezaji aliofanya mzuri, na kupitia uwekezaji ule wajane wakawa wanaishi na yatima, akasema hapana, astahili kufa, uwe hai. Dorcas alimuelewa Petro. Dorcas alichukua hatua akasema hapana, kumbe ndani ya kanisa sio lazima niishie kuombewa tu na kuomba na kufunga. Natakiwa nifanye kitu. Natakiwa nifanye kitu. Nifanye nini? Natakiwa nifanye maamuzi, nifungue kiwanda, nifanye biashara, sadaka yangu niitoe kwa Bwana, niwaangalie yatima na wajane, niwahudumie katika mahitaji yao. Alidhamiria hivyo, sio tu kwamba alipokea nguvu ya Mungu, sijui ya kutengwa na nguvu za giza, sijui nguvu ya Mungu ya kuwa free. Alikuwa free sawa, alifunguliwa sawa, lakini akasema sasa natumia upako vizuri, naenda kuanzisha miradi. Na alipoanzisha mradi wake, ule mradi haukufilisika. Kanisa likamtegemea, wajane wakamtegemea. Ninakuambia mara baada ya hapa, kila mradi utakaofanya hautakufa tena katika jina la Yesu. Mradi utakaoenda kuufanya hautakufa tena katika jina la Yesu. Nini kilitokea? Miradi imeendelea, wajane wanavaa, waliokuwa hawana nguo, hawana uwezo, hawana chakula, Dorcas anawasupport, na yeye huku Mungu anazidi kumbariki. Maandiko yanasema siku hiyo akaugua akafa. Alipokufa, Mji wa Lida na Yafa iko karibu. Wakasema jamani, mbona tumeambiwa jamani mtume yuko hapa jirani? Mbona prophet yuko jirani? Mbona mtumishi wa Bwana yuko jirani hapa Petro? Tufanyeje? Tuosheni maiti, tuipandishe juu gorofani, alafu tukamuite aje atusaidie mazishi. Kwa hiyo wakaosha ile maiti, wakaivesha sanda ya Dorcas, yule mmiliki wa kiwanda cha nguo na msaidizi wa wajane, wakamweka juu. Walipomweka juu, wakatuma watu kwenda kumuita Petro. Petro alipopewa Dorcas taarifa, Dorcas amefariki, wakasema twendeni haraka. Amefika pale nyumbani makazi pale, akauliza mmemweka wapi? Juu gorofani. Anaingia kwenye mlango wa kwenda gorofani, anakutana na wajane wamesimama mlangoni wanalia, alafu wanamuonyesha kanzu ambazo Dorcas alikuwa amezishona alipokuwa nao hai na akawa anawavisha. Kwa lugha nyepesi ni kama wanatoa taarifa kwa mtumishi wa Mungu, mafundisho yako aliyashika Dorcas, alifunguliwa na wewe, ulimwombea wewe, akaanzisha kiwanda, na kile kiwanda alijua namna ya kutoa sadaka kanisani kwa income yake na kutunza sisi wajane. Alikuwa anatutunza. Angalia, hizi ndio nguo ambazo alikuwa anatuvisha. Ile message ikaingia kwa haraka sana ndani ya Petro. Alichokifanya Petro akasema, nimeshaona mahali pa kuanzia, tokeni nje wote. Akawatoa nje watu wote, akabaki yeye na yule maiti. Maandiko yanasema akapiga magoti, akaelekea yule maiti, alafu akamwita, akaita Tabita, maana yake Dorcas au paa. Tabita, ondoka au amka. Maandiko yanasema yule mwanamke akaamka, akafungua macho, akamuona Petro, akampa mkono, akamshika, akamuinua, akamwambia nifuate. Akatembea, akampeleka mpaka mbele ya wale wajane na watakatifu wengine. Watu wakashangaa. Lakini mimi nisema hawakupaswa kushangaa, walipaswa kujua tu kwamba huyu mtu alikuwa na umuhimu ndani ya nyumba ya Mungu, ndio maana Mungu amemfufua. Mshike mkono mwenzako muulize, je, wewe ni wa umuhimu? Bado hujamuuliza. Muulize tena. Unapaswa kubarikiwa? Unapaswa kuinuliwa? Wewe ni wa umuhimu? Umuhimu wako unaenda kupimwa. Uwe hai. Uwe hai. Mitume waliendelea na kutakiana heri na kufundisha habari za baraka. Baraka, mafanikio, afya. Ukija hapa WRM, mimi maisha yangu yote siamini katika umaskini na magonjwa. Siamini katika umaskini na magonjwa. Sitaki kuamini huko. Bwana asifiwe sana. Uwe hai. Yaani nachokataa ni hiki, ugonjwa umeingia, unasema huu ni ugonjwa wangu utaniua. Mungu yupo, madaktari wapo, akili unayo. Unakubali vipi kirahisi namna hiyo kwamba ni wakwako ugonjwa afu utakufa? Yesu alikuwa kinyume na maradhi, alikuwa kinyume na magonjwa, alikuwa kinyume na umaskini. Kile ambacho mitume wa Bwana, wanafunzi wa Bwana walichokuwa wamejifunza kwake ndicho ambacho walikiimplement kwenye maisha yao na wakaingiza mpaka kwa watu wengine, na wengine wakaanza kufanikiwa kama kina Dorcas. Mtumishi wa Mungu Yohana anasema hivi, waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza, waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Angalia hii, waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza, waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili, anasema hivi: mzee kwa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako Na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Huyu ni mtume wa Bwana aliyekaa na Yesu, aliyetembea na Yesu. Yohana anamwandikia mzee Gayo. Asingeweza kufundisha fundisho ambalo hakulisikia kwa Yesu. Asingeweza kuelekeza kitu ambacho hakukiona kwa Yesu. Alijua kwamba Yesu alifundisha nini, Yesu aliishije. Anamwambia mpenzi, kwa Gayo nikupendaye katika kweli. Anamwambia mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote. Naomba ufanikiwe katika viwanda vyako. Naomba ufanikiwe katika biashara zako. Naomba ufanikiwe katika miradi yako ya kilimo. Naomba ufanikiwe katika elimu yako. Naomba ufanikiwe pale kazini, upandishwe cheo, uongezewe mshahara. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote, sio katika baadhi ya mambo, sio katika baadhi ya mambo yako yote. Yaani yote yanayohitaji mafanikio yaweke humo. Wewe unataka kufanikiwa katika lipi? Elewa neno yote. Yote. Ungependa kufanikiwa katika yapi? Yote. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote. Bwana asifiwe sana. Hiyo A. Alafu B anasema sio tu kufanikiwa katika mambo yote, na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Na kuwa na afya yako. Kwa hiyo ufanikiwe katika biashara, katika uchumi, miradi yako mbalimbali ulionayo inayokuingizia kipato, lakini uwe na afya njema. Nahitaji kukuwekea mkono, milango ya uchumi iwe wazi mbele yako. Milango ya fedha iwe wazi mbele yako. Napokuwekea mkono, sio kwamba ninakwenda kumiminisha dola mbinguni zinakuangukia au T shillings zinakuangukia au euro. Hapana. Ninaenda kufungua milango iliyofungwa katika ulimwengu wa roho. Alafu utafanya kazi muda mfupi, fedha utazipata. Milango ya kazi ambayo ilikuwa imefungwa itaenda kufunguka. Ule ugumu uliokuwa unaupata hautauona tena. Kuna watu mna nyota nzuri lakini mmefungwa. Inahitajika umpate prophet ninayeongea hapa, niifungulie nyota yako. Sisi wanadamu tunahitajiana. Huwezi kufanikiwa peke yako. Kuna watu mahali fulani wameandaliwa kwa ajili yako. Wakikutana na wewe maisha yako wanayainua ghafla. Kwenye napokuwekea mkono, maana yake naondoa nuksi, naondoa mikosi, alafu nyota yako inang'aa, watu wanaanza kuiona. Unashangaa mtu anakuja sema, natamani kufanya kazi na wewe, natamani kupatie mtaji, natamani hehe, natamani nenene. Unasema hata ukisema mbona mimi siwezi, sina, utaweza. Wewe nielewe, tunataka nikupe hizi fedha. Ukitoka hapa wewe umeenda, umefanikiwa, umepaa. Sema amen. Ukishakuwa umeingia katika nchi ya ahadi, nchi iliyojaa maziwa na asali, kuna namna ya kuishi. Kwanza tusihukumiane. Kila mtu amhesabu mwenzie kuwa ni bora. Unamwona mwenzako unamwambia mimi nakupenda hivyo ulivyo. Usiangalie udhaifu wake. Ukitaka ukafanikiwe katika safari ambayo tumeianza, Mungu ametupa, swala la kuhukumu mwachie Mungu. Swala la hukumu mwachie nani? Sio la kwako. Usimhukumu mtu kwa dhehebu lake, kwa dini yake, kwa elimu yake. Sio la kwako hilo, mwachie Mungu. Alafu mwambie mimi nakupenda hivyo ulivyo. Nakupenda hivyo ulivyo, no matter wewe ni kabila gani, ni dini gani, tumezaliwa wote, hatujazaliwa wote, tunashare dini, hatushare dini, tunakaa sehemu moja, hatukae sehemu moja, nakupenda hivyo. Mwambie mwenzako lekana hivyo. Mwambie nakupenda hivyo ulivyo.
Bado hujamwambia. Mbona umemkunjia uso sana? Ndio maana mtumishi wa Mungu Yohana anaanza na mpenzi. Kwa mzee wangu Gayo, mpenzi. Mtu nikupendaye, nikupendaye katika kweli, mpenzi. Haijalishi una udhaifu, unayempenda siku zote uangalie madhaifu yake. Ukiona anayekupenda anakwambia, alafu sijui unatembeaje, unatembea miguu iko upande kama jokeli. Unajua hapo upendo umeshafanya nini? Mbona unatembea kama upande upande, utafikiri vile jokeli. Unajua hapa kuna shida. Mwanzoni alikuwa haoni miguu ya jokeli. Sasa hivi anaona miguu ya tayari kuna question mark juu ya upendo wake kwako. Bwana asifiwe sana. Mwanzoni alikuwa anaona chongo lako kama kengeza. Haya makengeza yako nayapenda mazuri. Yaani kama unarembua hivi. Sasa hivi anakuambia wewe mlemavu wa macho wewe. Anakuambia wewe kipofu wewe. Wewe una upofu wewe alafu. Sijui ilikuwa kwaje wewe kipofu. Sasa akuiti una chongo tena wala kengeza, anasema kipofu. Lakini mwanzoni alikuwa anakuambia nayapenda makengeza yako. Ukiangalia huku kumbe ndio unaangalia huku. Ukipeleka macho huku kumbe ndio unaangalia huku. Napenda makengeza yako. Yaani kama unarembua hivi. Sasa hivi anasema wewe mlemavu wa macho wewe. Elewa, anayeona kasoro ya maisha yako ni Mungu peke yake. Na anayekupenda hawezi kuona udhaifu wako. Uwe hai. Uwe hai. Umekaa na mtu ndani kwa miaka zaidi ya 5. Munaitana wanandoa, wapenzi. Mkijipumzisha, kama mmoja anapumua, harufu ni nzuri. Lakini sasa hivi mkipumua ni ugomvi ndani. Miarage yako hiyo. Unapenda penda miarage yako, mavyakula yako angalia. Yaani bwana niachie toka. Unaharibu tu hali ya hewa. Lakini mwanzoni ulikuwa usikii. Kwani mwanzoni alikuwa hapumui? Kumbuka mwenyewe mwanzoni mnashare kitanda mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, hujawahi kunungunika hata siku moja. Uwe hai. Lakini nowadays ni fujo sasa. Tena unaisikiza kwani vipi? Wewe ushaanza wewe. Wewe ushaanza. Hello. Uwe hai. Naongea na mtu kidogo. Unanielewa vizuri? Mpenzi anayekupenda ni Mungu, ni mwanadamu, hawezi kuona kasoro yako. Sababu upendo hauangalii udhaifu, hauna sababu, hauhesabu makosa, huvumilia yote, hauhusudu. Hayo ni mapenzi ya kweli. Bwana asifiwe sana. Na maandiko yanasema hivi. Sasa ukishaona uko na mtu ambaye mnashirikiana naye kwenye kazi, alafu mapenzi yake kwako ni machache, anakuwazia mabaya tu, anakuwazia mabaya tu, anakuwazia kila siku, hii biashara haiendi, wewe utafilisika, wewe huwezi kazi, wewe huwezi kazi, wewe utakufa. Huyo afai. Huyo afai. Anayekutamkia mabaya, maneno ya hukumu hukumu tu, huyo afai. Anza kujitenga naye mapema. Anayekutakia mema utamuona tu. Mpenzi, naomba ufanikiwe na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Tena naomba ufanikiwe katika mambo yako yote. Tuko hapa leo, wiki hii, hii ni wiki ya matendo makuu ya Mungu.
Na moyo wangu umesukumwa na mapenzi mema kwako, kwamba ukawe na afya njema, lakini ukafanikiwe katika mambo yako yote. Uwe hai. Uwe hai. Kumbukumbu sura ya 8 mstari wa 18 anasema hivi. Kumbukumbu 8:18 anasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu. Sema ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Hivi umeshajiombea mara ngapi? Umeshaombewa mara ngapi? Si mara nyingi tu. Kama kupokea nguvu umeshapokea mara nyingi tu, lakini umeshapiga hatua ya kufanikiwa. Sasa mimi nimefunuliwa. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu, akupae nguvu ya kupata utajiri. Kwa hiyo Mungu hutoa, na maandiko yanasema hivi, Bwana Mungu humuinua mtu kutoka mavumbini, humuinua mtu kutoka jaani. Mungu anampandisha mtu kutoka chini na kumweka mahali pa juu, anamweka karibu na wakuu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini anakutoatoaje hapa? Anakupandishaje hapa? Kuna wakati utamuhitaji prophet wa kweli akusaidie. Uwe hai. Uwe hai. Tumeitwa kubarikiwa, lakini kama Mungu anataka kutubariki lazima tuelewe wajibu wetu sisi kwa Mungu ni upi. Mungu anazungumza habari ya kutufunulia hazina za sirini. Nami nitakufunulia wewe hazina za sirini. Hidden treasure au hidden treasure. Kuna hazina za siri zilizojificha ambazo huzioni. Unaweza ukafanya kazi muda mrefu, ukafanya biashara muda mrefu, lakini unachokipata ni kidogo sana. Kuna mahali adui ameficha na wewe hauoni. Amen. Unapopewa ufunuo kama huu, ukapewa fedha hii ya kwenda kufanyia kitu au kwenda kuihifadhi katika biashara yako, elewa Mungu amekufungulia njia. Na sasa nisiongee sana nikamwaga mchele kwa kuku wengi. Amen. Maana haya waliofunuliwa ni wachache. Naomba nikusaidie. Mdomo wako ndio maangamizo yako. Mdomo wako ndio mafanikio yako. Mdomo wako ndio uhai wako. Mdomo wako ndio kifo chako. Mdomo wako ndio baraka zako. Mdomo wako ndio laana yako. Ulinde mdomo wako. Linda unachokiri na unachokizungumza mara kwa mara. Unaweza kuikuza biashara yako, unaweza kuporomosha biashara yako. Unaweza kuongeza kipato chako, unaweza ukaporomosha kipato. Unaweza ukaua afya yako, unaweza ukaimaintain afya yako. Maneno ni fedha, ukimya ni dhahabu. That is my t-shirt. Maneno ni Fedha. Ukimya ni dhahabu. Jifunze kunyamaza kimya. Hiyo ndio message ya t-shirt yangu. Maneno ni fedha. Unajua fedha ni kama bati. Fedha kwa maana ya madini. Madini ya fedha, madini ya dhahabu. Madini ya fedha hayana thamani kama madini ya nini? Ya dhahabu. Maneno ni fedha. Ukimya ni dhahabu. Nyamaza. Usipende kuongea kila kitu. Usipende kumjibu kila mtu. Jifunze kusikia kitu na kukihifadhi. Usipende kubwatabwata ovyo, kunungunika, kuongea ovyo. Utajikuta unakosea, yale maneno yanakuchinja wewe mwenyewe. Maandiko yanasema katika wingi wa maneno ayanenayo mwanadamu hapakosekani neno ovu. Katika wingi wa maneno ayanenayo mwanadamu hapakosekani neno ovu. Ukiongea maneno mengi sana, lazima kuna uovu utatokea, kuna dhambi utafanya kwenye maneno. Ukiwatembelea wanaoitwaga walokole wengi kwenye vibanda vyao, kwenye nyumba zao, wasikilize kwa makini wakati wameshapiga stori, alafu wanaingia kwenye maombi. Utasikia, Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema, umetupa nafasi, tumekutana na marafiki na jamaa na ndugu, tumeongea mengi Bwana. Inawezekana katika kuongea kwetu tumekosea. Kwani hamjui mmekosea? Inawezekana katika kuongea kwetu tumekosea Bwana. Ni Mithali 10:19. Umeona inavyozungumza? Anasema katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na nini? Ha? Ha? Na maovu. Bali yeye azuiaye midomo yake hufanya akili. Anayejizuia. Anayejizuia asiyeongea ovyo. Sasa unakuta wamekaa wamepiga story. Baadaye, Mungu wa mbinguni tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Tumeongea mengi sana, lakini ikiwa tumekosea kwa maneno yetu, tunaomba uturehemu, utusamehe Bwana, ututakase. Hivi hamjui kama mlikuwa mnasengenya mtu hapo? Ni kweli hamjui kama mlikuwa mnamsema mtu vibaya? Ni kweli hamjui kama mlikuwa mnamsingizia mtu? Ni kweli hamjui kama mlikuwa mnapanda fitina katikati ya ndugu, chuki, watu wachukiane? Mnajua mlichokuwa mnakifanya. Ndio maana sasa mnataka kuomba rehema kwa Mungu, mnamfanya Mungu kama babu yenu. Akija mtu kwako anakuletea hadithi mbaya za mtu mwingine, mkatae. Usimuonee haya. Mwambie nakupenda sana ndugu yangu, lakini bahati mbaya sina muda kuzungumzia habari za watu wengine. Tuzungumzie mambo yetu sisi, tumefeli wapi kwenye maisha na tuendelee vipi? Nimefanikiwa vipi kwenye maisha, nikusaidie vipi nawe uweze kufanikiwa? Ninaombaje, nikusaidieje uweze kuomba vizuri? Sifa ya matajiri wengi kama wewe huwa sio waongeaji sana, lakini maskini wanabwata mno. Matajiri wengi sio waongeaji, matajiri wengi wana take action. Matajiri wengi huwa wanachukua hatua kufanya vitu, wanafanya vitu vinatokea. Lakini maskini wengi ni hapa wanaupepeta sana, lakini wavivu, hawachukui hatua, ni wazembe. Sikia maskini akikaa anavyomchafua mtu, simuone vile yule Freemason mpaka jioni, Freemason yule, Simuona gari lake, unaona mavazi yake, unaona anavyotembeaga. Yule gari yake hapandi mtu, unajua akiendaga, anaendaga hoteli fulani, yule Freemason, yule Freemason, Freemason mpaka jogoo la saa 10 linawika. Freemason mpaka anapewa maji ya kunywa. Freemason mpaka anakwenda kulala. Freemason, Freemason. Alafu Freemason anayemtaja Freemason kila siku anafanya nini? Anafanikiwa. Usimuone yule anafanikiwa. Yule si kahaba. Yaani kahaba anajiuza tu, anaishi kujiuza. Mimi yule anajiuza. Yaani yule anapanga wanaume asubuhi, mchana, jioni. Sasa aliingia uzuri wake. Ni kahaba, ni kahaba, ni kahaba mpaka anakwenda kulala. Lakini ukienda kwake mwenzako unayemsingizia na kumshutumu hivyo, yani jiko lake halikauki mafuta. Jiko lake halikauki moto. Jiko lake haliachi kukaangiza. Tukitembea kwako wewe unayesema si kahaba, si kahaba, kila siku jikoni kwako kala paka.